Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 13 za mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, Twirwaneho M23 walia na kusaga meno, huku Minembwe ikihitajika kuweza kutengenezwa kambi kubwa ya jeshi ili kuepukana na mizozo nazidi kuendelea kila kukicha. Ituri, atakayevamia hapa asitoke mzima, maneno ya Luboya Kasha Majoni. Upande wa Beni, vijana wahitajika kuweza kuendelea kuwa macho ili kujitetea wenyewe, maana adui yuko ndani ya FARDC. Kinshasa, wapinzani wasababisha vurugu ndani ya jiji la Kinshasa. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vilevile shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, ni kuendelea kuisapoti Baraka1 TV kwa ajili ya kutembelea ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu Minembwe. Twirwaneho M23 walia na kusaga meno. Mapigano baada ya kuzidi kupamba moto huko milima ya nyanja ya juu, huku ndege za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikizidi kusababisha kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaondoa magaidi wa M23 maeneo ya Minembwe Centre, vilevile na Bidegu Centre ambako mazingira yalikuwa ni mabovu sana kwa M23. Baada ya shughuli kuwa pevu na nzito, vikosi vya DRC vikizidi kufanya kazi inayoeleweka, magaidi wa M23 wamechukua mbio na hivyo kuacha kila kitu walichokuwa nacho nyuma ya mgongo. Baada ya matukio hayo, wamejikusanya kwenye kishimo kimoja, huku wakianza kutoa taarifa za uongo kulalamika kwamba ndege ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga maeneo yenye watu wengi na hivyo kusababisha maafa makubwa. Taarifa hizo kutoka milima ya nyanja ya juu Minembwe ni kulialia kwa M23 wanaofanya hivyo kila kukicha, wakati wanakutanana na hasara kutoka kwa FARDC na wazalendo, wanakimbilia kulalamika na kudai kwamba wazalendo na FARDC wako wanapiga raia. Wakati huo huo, M23 wanalalamika kwamba FARDC iko inapiga raia. Utakumbuka tu siku tatu zilizopita walovamia vijiji vya Mikenge, Kalingi na maeneo mengine walikuwa ni hao hao M23 na walisababisha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia na hata pia kuchoma nyumba za raia wasiokuwa na hatia. Nini kifanyike endapo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watadhibiti maeneo ya Minembwe? Huyu hapa Jacques Baguma.
Kuhamasisha ile Minembwe kutoka kwa mikono ya M23 na vita yabo itakuwa iko inaelekea kumwisho sasa. Ndio kusema kama muhamasishe vijana wetu, muwatie moyo, waendeleshe kazi kabisa, watoshe wale watu kuminembwe. Juu ile Minembwe njo kitofu ya vita ya Kongo, na ile Minembwe inafaa guvernema yetu ya Kongo wajifunze watafanyizia makazi gani pale, kama kutakuwa raia, lakini kusibakia raia peke yake. Kama watatia ka militaire pale ni sawa, batie ngome kubwa pale ya kuchunga ile fasi. Kabila zote zenye ziko pale ziongozwe na guvernema yetu ya Kongo. Hakuna kabila yenye itajiongoza, hapana.
Kila kabila, kila tribu iwe chini ya uongozi wa serikali. Hapana kusema sie njo viongozi hapa, hapana. Kama batakamata mubangu bangu wamfanye kuwa kiongozi hapo, sawa. Kama batakamata mushi wamfanye kuwa kiongozi pale, sawa. Kama batakamata mubembe, sawa. Lakini bahakikishe pale kunaongozwa na gouvernement, hapana tribu moya, hapana, hapana. Ile madhaifu tuitoshe tena muinchi yetu ya kusema tribu ijiongoze. Niliwahi kukwambia kama fasi yenye tribu moya na ikala kuna kuwa kama siasa za mubaya mubaya tu. Nikajaribu kusema ya kwamba hata hivi kwenye tunazaliwa sisi kunahitajika batie babembe, batie bamushi, batie bavira, batie babangu bangu, batie batu ya Kinshasa bakiwe pale. Ni budongo ya Kongo, sio budongo ya mutu, sio budongo ya tribu. Na hii vitu vyenye banafanya aseme chef coutumier yenjo aongoze fasi mwenye hataki hata ingia pale, administrateur akiingia pale inafaa ingie, sababu chef coutumier amemuitike. Batoshe vile vitu ba chef coutumier ba mingi ba Kongo unakutanaka ni bali ile ile tribu yenye nasumbua Kongo, na njo maana inafaa bafanye kila kabila kwenye iko, basi yache peke yake, bavunje ile kiburi cha ukabila, bavunje ile kiburi. Ile ndio msaada tunaomba kwa government yetu ya Kongo. Tunashukuru kabisa kazi yenye iko inatendeka. Tunaamini nchi yetu kwa muda na wakati Mungu ataokoa nchi yetu na bakongomani watajisikia wako katika amani, sababu tunaomba Mungu usiku na mchana asaidie jeshi letu wafanye vitu vinavyoweza kupendeza. Pia ninashukuru pia kusikia Beni nako vijana wanaanza kujitambua, vijana wanaanza kujitambua ku niveau ya Kongo. Ile njo tunahitaji kabisa, ile njo tunahitaji batu balamuke, balamuke, bakuwe na souci juu ya nchi, basiachilie nchi ikuwe ovyo ovyo, ikuwe sawa haina batu, eh? Batu yote hawawezi kuwa balimu, batu yote hawawezi kuwa bapastere, batu yote . Kuna batu wengine banachunga inchi na Mungu anabasamini kwa ile ile banafanya. Biblia nasema jeshi ni jeshi la Mungu, Bwana ni Bwana wa majeshi. Mtu akiingia mujeshi haiko zambi, anaenda kupigania nchi yake, anapigania raia yake. Ndio kusema kwamba vraiment tu bale ba vijana batie nguvu, batie nguvu ili kwamba Beni kuwe na amani. Ile marébellions za kila siku, batu bakatwe katwe na mipanga, batu bauawe usiku na mchana, en tout cas s'il vous plaît, binapita binapita. Na wale wa vijana yetu ya Beni, Butembo balisinzia muda mrefu, muda mrefu, banadanganywa na Bifransa, babajue kama domination ya mzungu ni lugha. Ukisha kuwa mtu wa lugha ya mtu uko sawa vile mtoto wake mwenye alikufundisha kusema, anakuwaka amekutawala mulugha yake. Unajua kama Kongo tuko na mateso mengi, ni kupitia tunadharau lugha zetu, tunapenda lugha za nje sana kuliko lugha zetu. Hatuna langue nationale ya pays yetu, hatuna hayo yenye banafundisha à partir ya Kinshasa mpaka ku Est, hatuna hayo. Bangala ni Bangala, Baswahili ni Baswahili, Bakasai ni Bakasai, Bangwani ni Bangwani, Batetela ni Batetela. Unakutana hatuna tribu nationale ya pays kama vile Tanzania pays, lugha yabo ya nationalité yabo ya Tanzania ni Kiswahili tu. Inaomba na sie bakamate lugha moya yenye itakamata pays yote muzima, banaiproclamer mara moja mwa hii katiba yetu ya mupya yenye tunaenda kuanza, baproclamer lugha moya yenye itaenglober Kongo yote muzima, bajifunze nayo kumasomo, kila mtoto akuwe na ile lugha.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko milima ya nyanja ya juu, tuingie moja kwa moja mkoani Ituri ambako atakayevamia hapa asitoke mzima.
Maneno ya Luboya Nkashama Johnny. Katika sherehe ya kumwaga kamanda wa majeshi ndani ya mkoa wa Ituri, Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa na miaka 5 ya kuendelea kuiongoza Ituri. Ituri imekuwa na muonekano wa tofauti na hapo zamani, na Ituri kwa sasa wananchi wanaona kwamba wamefanyiwa kitu ambacho hawakuwa wanafikiria kufanyiwa kwa miaka mingi iliyopita. Tokea Ituri iwe chini ya uongozi wa kiraia, Ituri haikuwahi kupata mabadiliko kama iliyopata chini ya uongozi wa jeshi. Kamanda huyo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati anaongea na wananchi na watu mbalimbali, amezungumza maneno yafuatayo: atakayevamia hapa Ituri basi asitoke hapa mzima. Natumaini kwamba wa makamanda wanaokuja watafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuweza kulinda raia pamoja na mali yake ndani ya mkoa huu wa Ituri.
Et je reviens encore avec, ça c'est mon principe à moi, comme commandant, que celui qui viendra ici pour s'attaquer à l'Ituri, qui ne sorte pas de cette province vivant. Ça, je vous laisse ça, à vous mes hommes, à vous les grands officiers. L'Ituri, c'est nous, l'Ituri est congolais. Ceux-là qui vont aller manger avec le diable et penser que l'Ituri va s'en aller, l'Ituri restera congolais. J'ai confiance à mes hommes. Et si là où je suis, j'ai encore la responsabilité de l'Ituri, je reviendrai. Si on m'en donne la permission, je reviendrai.
Tofauti na hivyo, Luboya Nkashama Johnny ameleta marekebisho mengi ndani ya mkoa huo wa Ituri, huku barabara zikijengwa na maeneo mbalimbali, hospitali pamoja na shule zote zikiwa ni kwa ajili ya faida ya wananchi. Katikati ya barabara kumetengenezwa kitu muhimu ambacho wananchi watakuwa wakipitia hayo maeneo majira ya usiku kwa ajili ya kuweza kujiliwaza. Kumetengenezwa kitu mfano ya mnara, na mnara huo kuna skrini kubwa ambayo michuano ya kombe la dunia wananchi watakuwa wanalionea wakiwa hapo hapo katika hayo maeneo.
Voilà en quoi ressemblaient les ronds-points Sonas en plein cœur de la ville de Bunia, chef-lieu de la province de l'Ituri. Ces amoureux du ballon rond épris d'épée ont salué avec des mots justes cette innovation inouïe de l'administration militaire de l'Ituri.
Esengo ya makasi tozwami na rond-point Sonas. No Luboya mpenza aza mutu ye nde mpenza alakisi awa ekoma poto. Bamosusu batiaki tembe, balobi ke bakotia Bunia ezala poto, mais mpo na ye nde toyebi ke Bunia ekomi poto. Ngai kutu ngai nayebaki te soki quartier nyonso awa Bunia ekokota goudron. Mpo na Luboya tondimi yango ya kotisi, mais départ na ye toregretter makasi. Ngai na regretter makasi départ ya Luboya, aza vie ya bana. Kutu nalingaki place nyonso akonyata, Nzambe asunga ye, abatela ye.
Mawa nde nini? Ngai nakozala na mawa ndenge nini? Naosepela, toza elongo awa na bamasta, totala TV. Ezala te, c'est pour la première fois ezala na ville ya Bunia. À moins que bato oyo basala yango au début ezala te, tomona yango na c'est pour la première fois. Esengo makasi ndenge tokutana boye, ezosalaka mwa plaisir. Amwe bato oyo basala yango, Luboya ndenge vieux asalela biso, aza na volonté, tozo se protéger kamwa ba nini na bagel na biso eza na bapoche na biso.
Tosepeli ndenge tozokutana biso nyonso bataximen na bandeko na biso mosusu awa. Ezalaki biloko moko bo depuis kala tobotama tokolaka kata Bunia, totikala komona yango te. Toyoka yango na bapoto na bakampala bawapi ke bor ezalaka, me yango totikala komona bor sikoyo wana oyo wana. Mpo na ngai na bato nyonso toza na bango, tosepeli mpo tosepeli vraiment makasi mpona eloko asali.
Ngai nazalaki na ngambo ya Mongwalu kala, okobima kobu bambu te 0 heure, okende osala ambiance, ozongolala su na base. Me tobimaka kobu, tobongisi balabala 17 heure, omona ata ti 20 heure nake na langwi na bambu, 0 heure nazongi na base na kobu sa tracasserie. Même na Nice boye kaka nde moto aboye. Vraiment toregretter makasi na départ na ye.
Mie déjà panishagawia sana nianya fa taxi wakati ngali poussière, mais leo ni watembea goudron ile ba écran miko nanyo ba télévision ba match ba Real ba tosoma ba balabala, mais leo ndio hapa kunini kuwepo tunafurahi sana.
Contre toute entente, cet Iturien a préféré encourager le gouverneur militaire sortant de l'Ituri, le lieutenant général Luboya Nkashama Johnny, par cette note.
Balobaki Bunia ekoma Allemagne d'Afrique, basali eloko te, l'État change bango bakei. Le gouverneur Johnny Luboya Nkashama ekobongisa province ya Ituri, kaka bato l'État changeaki bango bakomi bapoza. Nazoyeba te guerre nyonso bapoza wana batika na province ya Ituri, est ce que bango bopoza bakoka kosilisa yango? Le gouverneur Johnny Luboya Nkashama akuta province ya Ituri na 99% bitumba, lo totika na 1% guerre. Gouverneur nyonso afandaka na province ya Ituri alingaka lia me abongisa te. Donc na grâce ya Luboya goudron ekoti, tokomolata bilamba pembe lundi, mardi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Nakosi te, napesi bana Bunia devoir baluka rond-point tosalele monument, bakoki te. Oyo ya biso Luboya akokende esika te, oyo ya biso Luboya akokende esika te.
Après avoir fédéré avec les Ituriens, le lieutenant Jules Ngongo Tshikudi a noté que cette communion était porteuse d'un double message.
Le message est double dans les deux guerres que nous menons actuellement. La guerre contre le groupe armé, dont l'objectif est de restaurer l'autorité de l'État. Ça, c'est d'une part. D'autre part, c'est la guerre sanitaire. Donc, la guerre d'Ebola, où nous cherchons aussi à stopper la chaîne de contamination d'Ebola. Le tout repose sur l'unité. Pour vaincre la guerre que nous menons contre les groupes armés, étrangers et locaux, il faut que les populations soient unies. Nous allons continuer à diffuser le match ici. C'est pour la population. Vous voyez, jusqu'à cette heure, la population elle est là. Nous faisons cela pour cimenter cette unité, cimenter cette cohésion, cimenter cette cohabitation pacifique. Ça se voit déjà. Vous voyez le chantier, vous voyez le motard, vous voyez le maman, le papa, le taximan. Tout ce monde-là dans un seul objectif, la paix et éradiquer la maladie à virus.
Tukiingia huko maeneo ya Beni, raia wanaendelea kuinyoshea vidole majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakidai usaliti huko ndani ya jeshi hilo ambako kuna baadhi ya makamanda wenye asili ya Kitusi ndio wanaosababisha mauaji kwa raia wasiokuwa na hatia, lengo likiwa ni kumchafula gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Bwana Evariste Kakule Somo. Mengine zaidi, ripoti hii kutoka ndani ya jiji na tarafa Beni huko jimboni Kivu ya Kaskazini.
Hivi nishakasema hivi, FARDC niko pale, mkubwa wa FARDC mwenye niko pale ni Mtusi na adjoint yake ni Mtusi. Hata Beni tulie namna gani, Watusi ndio wiko natua pale watu wa kabila, ndio wiko napenda waribishie gouverneur Kambale Somo, mambo ni Munande wamwaribishie, na ndio wenye viko pale. Hata mlie namna gani, FARDC niko pale ni Watusi ndio wiko naribishia. Sawa sawa. Iko mgrupe pale wanakuambia siasa mbaya ya Kongo njiko na watu na mjue kesie banande hapa mu Est si njue ni tuko vizuri na msiweze msema na lugha natangia pale na wasuda wanazunguka pale wakubwa wale njue biko natuma basuda wanajigeuza na simungalie mzuri pale ukukuwa na jisumbu yuko nataka saboter pouvoir ya Munande mwenyewe ku pouvoir ya gouverneur uko na viona tena utashinda mko na namna gani wakiana Beni mujisoulève trop fort na munapatia gouverneur yetu po mukijisoulever. Ule mkubwa wa chargé des opérations mwenye kupala si ni Munyarwanda, si mnajua na adjoint wake ni Munyarwanda kutoka Beni mpaka ti Mambasa Komanda kule kote ni Msuda Munyarwanda ndio mwenye anachunga kule na ndio ule mwenye mko naye pale. Mtasema tena mjisoulever Beni, mufanye vyote donc pale na mtasaidia gouverneur yetu sana, na tutastuka pale na washa mombera ule.
Huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV tarehe 13 mwezi wa 6 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letetia, Da Asha, Da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Matangazo yetu kunasikiza pia kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko mkoani Ituri pamoja na tarafani Beni, tuingie ndani ya jiji la Kinshasa. Wapinzani wasababisha vurugu ndani ya jiji la Kinshasa. Tarehe 12 za mwezi wa 6 2026, wapinzani wakiwa barabarani kwa ajili ya kupinga mabadiliko ya sheria ya kupiga kura ya maoni itakayopelekea mabadiliko ya katiba. Baada ya kushindwa kuelewana na viongozi wa jiji la Kinshasa wakati walipewa sehemu ambako wanatakiwa kwenda kufanyia maandamano yao, wapinzani hao wakaamua kwenda moja kwa moja pembeni na ofisi za bunge na ofisi zingine za serikali ili kuweza kuonyesha kutokuridhika kwao na hatua iliyochukuliwa na wabunge ya kupitisha mswada utakaopeleka mabadiliko ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama, wapinzani hao walionyesha dalili za kuanzisha vurugu, kitu ambacho kilifanya vyombo vya ulinzi na usalama kujaribu kutuliza hali hiyo isiendelee. Utafahamu kwamba majira ambayo wapinzani walichagua kufanya maandamano yao walisababisha kujaribu kuzuia watoto wanaofanya mitihani ya msingi wasiendelee na shughuli zao za kawaida, na pia wafanyabiashara mbalimbali, raia, na kufikia hatua ya kuzuiliwa kwa kinguvu na wapinzani hao ili kuonyesha dunia kwamba walichokiongea kimekubalika na wananchi. Vitendo hivyo havikukubalika na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi la polisi waliweza kutuliza ghasia na hivyo kurejesha amani ndani ya jiji la Kinshasa. Kutokana na taarifa zinazotembea kwa mitandao ya kijamii, Martin Fayulu ameweza kupata majeraha yasiyojulikana na vilevile Delly Sesanga akionekana kama mtu aliyopigwa risasi mbili mguuni. Dalili zote hizo zimepingwa vikali na jeshi la polisi, huku polisi ikitoa taarifa kwamba vitu vyote hivyo walitengeneza wenyewe wapinzani ili kuweza kujipatia ujiko na kuonyesha kwamba wananchi wamewatii na vilevile kujaribu kulipaka tope jeshi la polisi.
Huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.